Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya hii TzSpy TV, ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Nikianza na gazeti la kwanza, hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba ni vilio na vicheko, CCM yaibuka na ushindi karibia maeneo yote, wadau waibua hoja na mtazamo tofauti kuhusu mchakato wa uchaguzi. ACT na Chadema wajifungia kujadili. Askofu Ruwa'ichi atoa msimamo. Kwenye kurasa namba 4 na namba 5 utaisoma hii habari kiundani zaidi, na kwenye kurasa namba 30, namba 14 kuna habari inasema chanzo cha virusi vya vidonda vya tumbo na njia za kuepuka, huduma mpya za kifedha na faida tele kwa diaspora. Kwenye ukurasa namba 19 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba heshima na utii kwa amri jeshi mkuu, kama unavyoona habari picha. Habari kubwa nyingine inayopatikana kwenye hili gazeti inasema kwamba Ndugulile aondoka na msimamo wake. Hii unaisoma vizuri kwenye ukurasa namba 2. Na kwenye ukurasa namba 10 kuna habari inasema kwamba wakulima walalama kucheleweshewa malipo. Tukishika gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa kwanza inasema kwamba pointi 6 za kimikakati, hao wamesema tutawafurahisha kwenye mechi ya Constantine na Simba siku ya Desemba 8, 2024. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Yanga yapewa njia mpya dhidi ya Namungo siku ya Jumamosi saa 12 jioni. Kwenye ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi kwenye hili gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa nyingine inasema Tabora kutimua mwingine jijini Dar. Habari nyingine inasema albamu ya Mario the Godson na Tumaini Jipya. Soma hizi habari zote kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine inasema kwamba Slot yapindua meza huko Liverpool, ni kwenye ukurasa namba 18 unaisoma hii habari kiundani zaidi. Shika gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kupata hizi habari za michezo na burudani kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba elimu ya katiba na uraia kufundishwa shuleni, ni kwenye ukurasa namba 2 kuna habari kiundani zaidi. Habari nyingine ni gazeti hili inasema kwamba polisi kata ya Ikoma wakabidhi kiti mwendo kwa mtoto Violet. Kwenye ukurasa namba 3 kuna habari kiundani na unaweza ukaielewa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba taasisi ya uongozi yatakiwa kuendelea kuwajengea uwezo viongozi Afrika. Kwenye ukurasa namba 3 kuna taarifa kiundani zaidi. Kwenye ukurasa namba 3 hapo hapo kuna habari nyingine inasema kwamba NMB yazindua Worldwide Pesa, hakuna makato kutuma fedha EAC wala SDAC. Kwenye ukurasa namba 16 kuna habari inasema Millen Magese jaji mkuu Samia Fashion Festival huko Zanzibar siku ya kesho. Nikishika kurasa ya mwisho, kurasa ya Taifa Tanzania michezo, habari ya kwanza inasema kwamba Ayubu Black Lady na Abeli kuondoka Simba. Habari nyingine inasema kwamba Jemedari Saidi azihadharisha Simba na Yanga kuishia hatua za makundi. Twageni anasema kwamba hakuna timu ndogo. Dewji amesema kiwango hakivutii. Habari nyingine ni kuhusu Millen Magese, jaji mkuu wa Samia Fashion Festival. Soma hizi habari zote kwenye kurasa za ndani ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania. Katika gazeti lingine, gazeti ya Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, habari kubwa ya kwanza inasema kwamba taarifa za Chadema zimeongezwa chumvi kutengenezwa. Haya ni maneno kutoka kwa polisi. Kwenye kurasa namba 2 utapata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba utalii tiba waipaisha Tanzania, na kwenye kurasa namba 1 na namba 2 kuna taarifa kiundani zaidi. Taarifa kubwa nyingine kwenye gazeti ya Tanzania Leo inasema kwamba JWTZ la mkosha Rais Dr. Samia, hawatunuku kamisheni maofisa 236, wapa neno zito wahitimu. Basi kama unavyoona hapo, soma vizuri kushika gazeti lako la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 2 inasema Lissu afunguka anguko la Chadema. Kwenye kurasa namba 3 kuna habari inasema kwamba watatu wafariki Mbeya, ajali ikihusisha magari 6. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti hili la Tanzania Leo inasema Rais Samia kuongoza mazishi ya Ndugulile, mwili wake kuwasili leo ukitokea India. Nikishika gazeti hili hili kurasa zake za nyuma, kurasa za Tanzania Leo Sport, habari kubwa kwanza inasema kwamba Tabora United ugenini leo kuivaa KMC.
Habari nyingine inasema nyota wa Yanga wa hapa unyonge ni basi. Soma hizi habari zote vizuri katika gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa inasema nyingine ni kutoka kwa Fadlu, anasema hatupo makini umaliziaji. Maelezo yote tunapata vizuri kushika gazeti lako hili la Tanzania Leo kuweza kupata vizuri kuhusu hizi habari za michezo. Kushika gazeti nyingine, gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Habari kubwa kwanza ni inasema Dr. Samia watunuku kamisheni maafisa wapya. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mkuu wa sera wa kigeni EU ataka uamuzi wa ICC uheshimiwe kwenye ukurasa namba 9. Kuna habari kiundani zaidi kwenye ukurasa namba 2. Kuna habari inasema kwamba maafisa habari toeni taarifa za utekelezaji wa miradi kutoka maneno yametokea kwa tabia. Habari nyingine kwenye ukurasa namba 2 inasema kwamba mikakati ya viongozi kuitangaza nchi imeongeza uwekezaji. Soma vizuri katika gazeti lako la Zanzibar Leo uweze kuzipata hizi habari kiundani na kuzielewa zaidi kwenye gazeti lako hili. Katika kurasa ya michezo ya habari za kutoka kwenye gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa kwanza inasema kwamba ukosefu wa jengo waivuruga DCMA kwenye ukurasa namba 22 kuna taarifa kiundani. Habari nyingine inasema kwamba nyota Yanga waikamia Namungo siku ya kesho. Habari kubwa nyingine inayopatikana humu inasema kwamba Kamara aota kuifikisha mbali Simba. Habari kubwa nyingine inasema Wema kufundisha masomo ya sanaa na ubunifu. Shika gazeti lako hili la Zanzibar Leo uweze kupata hizi taarifa za burudani na michezo kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Habari kubwa kama unavyoona, habari picha ipo hapo. Dr. Samia atunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi 236 kwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa 21 wa chama cha majaji na mahakimu wa Afrika Mashariki EAMIA. Kwenye ukurasa namba 4 hizi habari unazisoma vizuri na kiundani ndani ya gazeti la kweli la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wananchi Kigamboni wamlilia Ndugulile wakisema mwili wake kuwasili uwanja wa ndege wa Dar es Salaam leo saa 6 mchana na dakika 35 kutoka India. Kwenye ukurasa namba 3 hii habari unaisoma kiundani zaidi. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ya kwanza inapatikana kwenye ukurasa namba 3 inasema vifo zaidi vyaongezeka ajali Mbeya. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 4 inasema elimu ya katiba na uraia kuongeza uzalendo kwa vijana nchini. Habari nyingine inasema Dr. Samia atunuku kamisheni maafisa 236 JWTZ. Kwenye ukurasa namba 2 habari unaisoma kiundani zaidi. Habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 3 inasema kwamba Ndugulile kuzikwa Jumanne kule Kigamboni. Habari nyingine inasema NMB yazindua Worldwide Pesa, hakuna mipaka kutuma fedha EAC na SDAC. Nikishika kurasa ya michezo ya gazeti la Wamachinga, habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Yanga Sports Club kwa kosa Aucho, Mzize akivaa Namungo. Habari nyingine inasema mwanamitindo Magese jaji mkuu wa Samia Fashion Festival siku ya kesho kule Zanzibar. Habari nyingine inatoka kwa Madadi inasema mashindano ya kuhamasisha uchaguzi yamefanikiwa. Ni kwenye ukurasa namba 14 kuna habari kiundani zaidi. Kocha wa Simba anasema kwamba Mkwala alicheza vizuri. Kwenye kurasa namba 14 utaisoma pia hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti la kweli la Wamachinga. Katika gazeti la mwisho ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 5 inasema kwamba ukitupa taka ovyo faini ni milioni 1. Na kwenye ukurasa namba 7 kuna habari inasema kwamba wizara kuwapa vijana boti kupunguza msongamano wa ajira. Na kwenye ukurasa namba 3 kuna habari inasema kwamba wakulima na wafugaji nchini wanatakiwa kutunza mazingira. Kwenye ukurasa namba 19 kuna habari inasema kwamba Hezbollah yatangaza ushindi dhidi ya Israeli. Habari nyingine kubwa inayopatikana kwenye gazeti la Majira ni kwenye ukurasa namba 4 inasema kwamba Tanzania yaendelea kupaa kwa utalii tiba, madaktari bingwa 20 waenda Komoro kutoa matibabu, ni matokeo ya uwekezaji mkubwa wa serikali. Shika gazeti hili usome hii habari na uweze kuielewa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba viongozi, asasi za kiraia na wananchi kuridhishwa na uchaguzi, wataja dosari. Kwenye ukurasa namba 3 kuna habari kiundani, na kwenye kurasa namba 4 kuna habari inayosema kwamba vigogo Chadema kujifungia leo kujadili uchaguzi wa mitaa. Nikishika kurasa za michezo za gazeti hili la Majira, Kurasa hii za michezo, habari kubwa kwanza nasema kwamba Yanga hasira zote kwa Namungo siku ya kesho, yatua salama Ruangwa, Diarra hawatuliza mashabiki. Habari nyingine ni kuvunja bei ya alama milioni 5 za Rais Samia. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye gazeti la Majira nasema kwamba Samia Fashion Festival kufanyika kesho Zanzibar. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako pendwa hii, ndugu mtazamaji, uweze kupata taarifa za michezo na burudani kwa uharaka zaidi. Asante. Kurasa namba 3 kuna habari kubwa inasema viongozi asasi ya kiraia na wananchi waridhishwa uchaguzi, wataja dosari. Habari nyingine kubwa kama unapoona hapo habari picha, habari inapatikana ukisoma vizuri kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nasema Tanzania yaendelea kupaa kwa utalii tiba. Madaktari bingwa 20 waenda Komoro kutoa matibabu. Ni matokeo ya uwekezaji mkubwa wa serikali. Some shika gazeti lako la Majira. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 4, nasema kwamba vigogo Chadema kujifungia leo kujadili uchaguzi wa mitaa. Nikishika kurasa za michezo za gazeti lako hili la Majira, habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Yanga hasira zote kwa Namungo siku ya kesho yatua salama Rungwa, Diarra watuliza mashabiki. Soma vizuri habari kwenye gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kuja bei alamba milioni 5 za Rais Samia. Pia hii habari unaisoma vizuri kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia Fashion Festival kufanyika kesho Zanzibar. Ni magazeti niliyopata siku ya leo. Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, endelea kusubscribe na kufuatilia channel yako pendwa ili kupata taarifa za magazeti na taarifa za burudani na michezo kwa karibu zaidi. Asante.